Wama tawfiqi illa billah la in shakartum la azidannakum. Kila tukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anatuwafikisha kufanya mambo ya kheri fi dunya wa fi akhirah.
Yani
Naam. Sasa itakuwa nakatwa sasa hivi.
ala wewe zungumza tu.
Inshallah.
Hamna tabu kabisa.
Naam. Kwa hivyo binadamu anatakiwa jambo la mwanzo kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na tukamshukuru Allah basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha. Na jambo kubwa kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutubu taubatan nasuha.
Allahu akbar.
Tukataka kwenda alhajj, tukataka kwenda alumra, tukataka kufanya amali saliha, hata zile amali saliha ziwe na nuru. Sheikh kipenzi chetu na umma bikamiliha, tutubuni taubatan nasuha, tuache jamii maasi hata tuyapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Adawi kwa umejibu swala la vipi mtu aweze kupokea zawadi hii. Tukienda moja kwa moja kwa Sheikh Abdullah Al-Isri. Sheikh Abdullah Al-Isri, bila shaka hija yenyewe ni nguzo katika nguzo za Muislamu, nguzo za dini yake ambayo anatakiwa aipe tathmini kwanza katika nafsi yake, na vile vile aipokee hii zawadi kwa kumshukuru kama alivyosema Sheikh wetu
Naam.
Al-Adawi. Lakini pia huyu mtu ili aiweze kuitekeleza ibada ipasavyo kama anavyotaka Allah na kama alivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi, aanze vipi Sheikh Abdullah?
Kitu muhimu sana anayotaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwanza amwabudu kwa ilmu.
Naam. Allahu akbar.
Lazima awe na ilmu anachofanya, maanake hata kazi zozote za duniani hauwezi kufanya na wewe hauna ilmu ya hiyo kazi.
Ndio. Ndio. Naam.
Ni kitu muhimu sasa, wakati unataka kumwabudu Mwenyezi Mungu huwe na ilmu ya kutosha, vipi unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Allahu akbar.
Na tukija kutizama mambo ya alhaji yote ni ibada ghair maaqulat almaana, yani tunavyo vitendo tunavyofanya kwenye haji havina tafsiri fulani hivi.
Allahu akbar. Naam.
Sasa ndio maana inabidi uwe na ilmu unavyofanya, unafuatilia ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unafikia wakati unasema sami'na wa ata'na, nasikia na nafuata bila kuuliza kwa nini nafanya hii, kwa nini nafanya hii.
Wa ata'na. Allahu akbar.
Hiyo tena inakuwa ndio a'la darajat al-iman.
Allahu akbar.
Unafika tena unakipata amri ya Mwenyezi Mungu, kama vile Mwenyezi Mungu asema walladhina qalu sami'na wa ata'na, nimesikia na nafuata
Wa ata'na, bila kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini.
bila kuuliza kwa nini. Ukija kutizama kwa nini tunatufu mara saba, kwa nini tunakwenda baina Safa wal Marwa mara saba, kwa nini tunatupa mawe Jamrat al-Aqaba mara saba na mawe tunapiga mawe, tunapiga mawe, yote haina maana.
Ndio. Naam. Allahu ndio. Jiwe linapiga jiwe, linapiga jiwe.
Jiwe linapiga jiwe, haina maana yote.
Naam, naam.
Sasa hiyo tena, na ndio maana ukija kutizama nguzo ya tano ya mwisho anaanza ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar.
Ya pili tena iqama sala, ina maana unafahamu Waislamu wanakutanika na nini, itau zaka, unasaidia maskini na nini, saum Ramadhani, siha, unakumbuka wa maskini.
Ndio. Naam, ndio. Naam.
Lakini alhaji ukija kutizama haina maana. Na kwa nini alhaji ni hapa tu, hamna popote?
Naam. Allahu akbar.
Yote haya mambo, kwa nini tunatufu haula alkaaba yani mara yote haina maana hiyo.
Naam. Naam. Mara saba. Naam.
Tena mtu anafika tena a'la darajat al-iman, inakuwa tena anasifikia amri sami'na wa ata'na.
Naam. Naam. Na hapa inaonyesha ukweli wa kupokea amri za Mwenyezi Mungu kwa huyu Muislamu ambaye yani anaona kwamba hili amelitaka Mwenyezi Mungu liwe hivi, kwa hivyo nitalitekeleza kama alivyolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam, naam,
Lakini pamoja na yote haya, umezungumzia taaluma ambayo anatakiwa aipate, dauru ya mashekhe na wahadhiri ambao wanakuwepo katika misafara kama hii, Shekhe Abdullah Al-Isri, ni ipi?
naam, naam. Kitu muhimu sana anayekuwa hapa anashughulikia mambo ya mahujaji, iwe muhimu sana kuwafundisha, maanake wamekuja wao kufanya ibada fulani.
Ndio.
Sasa wakikosea kwenye hiyo ibada na hali wewe haukuwakumbusha, haukuwaongoza, haukuwafundisha, inakuwa tena umesababisha kuharibia haji yao.
Ndio. La ilaha illa Allah.
Inakuwa ni muhimu sana waongozi na nini kuwafahamisha hao watu kadiri ya uwezo na kwa lugha wanayofahamu.
Naam.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu wakati sisi tunayo sasa huyu, hamna mtu anaweza kuleta sababu asijifundishi, asisomi.
Ndio. Allahu akbar.
Kwenye telefoni hiyo, kwa internet unaweza kutizama muhadhara, unataka kusikia, unataka kuona video, yani Iko njia nyingi sana za kujifundisha na kujifundisha na kufikishia hizo maalumat kwa ajili muabudu Mwenyezi Mungu kwa basira.
Bila shaka, bila shaka. Naam. Na hili ni kweli kabisa ulisema Sheikh Abdullah. Ukiangalia manasik alhaji, fiqhi mbalimbali, mafunzo mbalimbali ya hija hayaina ikhtilafu kubwa kabisa katika madhehebu mbalimbali za Kiislamu.
Naam, naam, kweli sana, kweli sana,
Kwa hiyo Muislamu akipata kitabu chochote au application yote katika simu yake ya mkononi, basi atakuwa amesimama pazuri kabisa.
sahihi, kweli, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Sheikh Khalfan Al-Adawi, unapozungumzia maisha ya tafadhali, una dharura eh?
Mimi naomba msamahani kidogo, niko na nini.
Jazakallah khair.
Labda ukirudi tutakutaka tena inshallah.
Inshallah Sheikh Abdullah, barakallahu fik.
Barakallahu fikum.
Ahsante.
Mashukuru, jazakallahu khair. Sheikh Khalfan Adawi, bila shaka msafara huu sio msafara wa mtu mmoja, ni mchanganyiko wa watu ambao wanatoka katika nyanja na sehemu mbalimbali katika ulimwengu huu.
Naam.
Huenda kukutana na Mwafrika na Mwarabu, huku Mwamerika, huku kadha. Vipi Muislamu anaweza kuishi na tabia ya Kiislamu akiwa anazungukwa na tabia mbalimbali tofauti tofauti?
Allahu akbar. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alioitarjama, alioitafsiri hii dini ya Kiislamu, vipi tuishi na kila makhluq min makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Katufundisha vipi tuishi mpaka na wanyama waliokuwa hawana akili, vipi tuishi nao, tuishi nao na Waislamu, tuishi nao na waliokuwa si Waislamu.
Allahu akbar. Naam, naam. Allahu akbar. Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hakuna jambo lilokuwa linasababisha ukaweza wewe kukaa na wenzako kama mambo yaliokuwa mawili adhim ambayo kaya translate, kaya tafsiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu.
Tufundishe mimi na mpendwa mtazamaji Sheikh Khalfani, tuyajue, umetufahamu Sheikh Khalfani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam. Allahu akbar, Allah, Allah.
Naam.
Mambo mawili kayataja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Quran Karim, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
La kwanza. Allahu akbar.
Itafsiri hiyo aya Sheikh Rashid kipenzi chetu.
Hakika wewe Muhammad una tabia ambazo ni bora kabisa.
Na jambo la pili, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Hatukutuma e Muhammad isipokuwa rehma kwa walimwengu wote.
Kwa hivyo wewe ukishakuwa una akhlaq na unawaonea huruma watu, basi wallahi alazim utakaa na kila binadamu, kama tulivyokuwa kwa Madina tukaja kukutana na watu wa Ivory Coast, watu wa Sudan ambao tumekaa pale Masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Dr. Sulemani Nur anasema sitowasahau watu wa Omani.
Naam.
Kwa sababu gani?
Allahu akbar.
Kwa sababu ya akhlaq waliokuwa nayo ahlu Oman na Waislamu wote wa duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sio Omani.
Allahu akbar. Naam. Tuliweza kuishi sambamba katika hoteli moja, tumejaa Afrika, wa huku wa kule wa huku, lakini pia Uislamu uliokusana, tukawa tukikutana katika lifti, tukikutana katika vichochoro vya hoteli yenyewe, tunamkiana, tunapendana.
Naam, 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 naam.
Unahisi mtu huyu Muislamu ni ndugu yako hasa, tena labda akawa ndugu kuliko ndugu uliozaliwa naye.
Kabisa tulikuwa tunazungumza lugha kama kibubu, lakini tunafahamiana na tunapendana, yote kwa sababu Uislamu.
Allah. Naam. Naam.
Kwa hivyo Uislamu, Sheikh Rashid, na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatuona, wallahi alazim unatuunga pamoja.
Naam. Ndio. Aha, nikumbushe ule mfano ule wa mama yetu.
Allahu akbar. Bi Fatma bint Rashid, najua unanipenda na unanipenda na nakwambia da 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 na watu wengi astaghfirullah, Allah nipe ikhlas ya rabbil alamin, walikuwa na njia private kuniambia ule mfano ni mfano mzuri sana aliotoa mama yetu.
Mfanya vidole hivi. Ulipofanya tu vidole hivi, nikasema ule mfano ule naupenda sana. Amin. Sasa kwa nini utamnyima mpendo mtazamaji wa African TV tu? Kwa nini?
Anasema mama yetu Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Al-Ghaithia Allah yarhamha, pamoja na baba yetu Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi, anasema mwanangu Khalfan, na sote si tuko ndugu sasa hivi wanane.
Aha, anasema. Naam. Ehe. Mimi nitakushikia hii mic ili uweze kutoa mfano vizuri.
Naam, anasema mwanangu Khalfan, na bilhaqiqa nilikuwa wakati mwingine Sheikh Rashid na kwenda kulala kwenye kifua chake ananibembeleza, na umri huu nilikuwa na watoto saba, wengine washaolewa, Allah yarhamhum.
Ehe. Ehe. Naam. Allah mrahamu. Allah yarhama. Ehe, mfano.
Anasema mwanangu, unaviona vidole hivi hivi, vidole tofauti, hichi kifupi, hichi kirefu kidogo, hichi kirefu kidogo ziada, hichi kimekuja chini, hichi kimekuja tofauti hivi.
Ehe. Ndio. Ehe. Kifupi. Eh.
Na Allah hikma yake kaviumba viko kwenye mkono mmoja, kwenye kiganja kimoja.
Kwenye kiganja kimoja. Ehe.
Basi alikuwa anatuambia Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithi Allah yarhamha, anasema wanangu, hivi vidole tofauti, lakini ukavichukua ukavifanya hivi, basi vyote vinakuwa pamoja, kitu kimoja.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo leo tukawa tuna target, tuna lengo, kuna lengo, kuna hadaf kwamba tunataka aljanna.
Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Mhm.
Basi wallahi alazim Kila binadamu aliyokuwa mbele yako utampenda na utakuwa na subra naye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na sijui hapa hapa Sheikh Khalfan Al-Adawi unaisomaje aya ya Mwenyezi Mungu pale alipokuwa akizungumzia mahujaji akiwakataza wasije kuiharibu zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, zawadi ya pepo, akawaambia fala rafatha wala fusuqa Kwa nini?
wala jidala fil hajj. Kwa sababu anataka wape pepo. Na pepo haipatikani hivi hivi.
Ndio.
Pepo inapatikana kwa shuruti zake, kama alivyotuambia mwanzo hapa kipenzi chetu Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Khalfan Al-Isri.
Sheikh Abdullah arudi tena wallahi.
Naam.
Naam.
Hakuna kitu kitachotufanya ibada hizi ziwe nur ala nur, yahdi Allahu binurihi man yasha, kama ilmu.
Allah.
Na kabla daqaiq qalila, wewe kipenzi chetu ulikuwa unatuambia nini hasara ya mtu kuwa jahil.
Walisema kwamba kama atanyamaza yule jahili asiyokuwa na elimu, basi atapumzika na atapumzisha, na makosa yatapungua, na usawa utaenea.
Na ndio maana tukawaambia watu sisi na umma bikamiliha tuzingatie maneno aliyosema mtoto wetu Sheikh Rashid Alshukery na tuyafanyie kazi. Vipi tuyafanyie kazi? Tusome, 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 kwa sababu aya ya mwanzo kabisa imeteremka duniani, iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Naam.
Na ukishakuiona hii dunia kama fania, na hapa tunaweza tukatoa mifano miwili Sheikh Rashid, na tutatafsiri.
Naam, naam.
Tunajifurahisha sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha.
Leo huu ni uwanja wako Sheikh Khalfani. Mimina
Kwa hivyo tutaelekea Jakarta, Indonesia.
Indonesia.
Wanasema kwa Indonesia, kwa Kiarabu tunasema ad-dunya fania wal akhira baqiya. Itafsiri wewe sasa hivi hiyo.
Kwa Kiindonesia.
Kwa Kiswahili. Mimi nitasema kwa Kiindonesia kisha.
Sawa. Dunia fania, dunia yenye kutoweka.
Naam, wal akhira Naam, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
ndio yenye kubaki. Naam.
Kwa hivyo Waindonesia wanasema ad-dunya samantara. Ad-dunya
samantara,
dunia fania itaondoka, wal akhira salama lamanya.
Asante Sheikh.
Ad-dunya fania wal akhira baqiya. Kwa Kiindonesia ad-dunya samantara wal akhira salama lamanya.
Allahu akbar.
Dunia inapotea na akhira ndio itabakia. Na Sheikh Khalifa Liafi Allah yarhamu anasema ad-dunya nothing wal akhira everything.
Allah.
Fakayf titmassak ala nothing wa tatruk everything bal tuthiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi as-suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa.
Mimi Sheikh Khalfan naomba uendelee kuzungumza hivi hivi.
Naam.
Baada ya kuona hii juisi ya mengo, maana isije ikakuharibu nani.
Naam.
Ukaacha kuzungumza kwa fikiria juisi.
Naam, Allahu akbar, Allah.
Naam.
Jazakallah khair. Kwa hivyo vipi tuipambe haji yetu? Kuipamba kwa akhlaq.
Allahu akbar.
Tunapokwenda kwenye manasiki zote hizi, kama mbele yetu sasa hivi itatujia tarehe 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala Dhulhijja, Yom Tarwiya.
Tarwiya.
Tunaelekea Mina.
Allahu akbar.
Na tunaanza kuingia nusuk hii ya alhajj, na sisi tupo kwenye hoteli yetu hii hapa.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala kayajalia mambo kuwa mepesi, hajatuamrisha twende zetu miqat, twende tukavae lihram. Miqati yetu iko hapa hapa kwenye hoteli yetu.
Ndio.
Tunaingia hija yetu hapa bisakina watumanina, kwa utulivu. Na mbele yetu tuwajue watu wote hawa ni dhuyufu rrahman, wageni wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.
Samahani kidogo tu Sheikh.
Naam Sheikh, naam, raha leo.
Labda umeruka huko, bado tupo hapa.
Naam, Naam, naam. Na haraka.
Naona. Unajua Sheikh Khalfan Al-Adawi, katika masala ya kuishi mahujaji pamoja kwa pamoja, masala muhimu sana kulizingatia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema Anasema nini katika hadithi sallallahu alayhi wasallam?
Naam. Naam. Kweli. Sallallahu alaihi wasallam, subhanallah,
Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa.
Allahu akbar, mnusuru
Masahaba walishangazwa na hili, wakasema tunajua kumnusuru anapodhulumiwa, tutamnusuru vipi anapokuwa amedhulumu?
Naam,
Akamwambia la tuinuhu, msimsaidie au mzuieni asidhulumu.
naam, naam,
Sasa anapokuijia haji mmoja, labda huenda akawa na hii mawqif tumeipata mimi na wewe juzi hapa, anakuja mtu labda subhanallah, ana tabia ya namna yake, tabia fulani ambayo sio tabia katika tabia za Kiislamu, anakuhujumu labda, au anakuja kwa tabia zake ambazo ni duni.
naam, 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 naam,
Vipi wewe kama ni haji unataka kuhifadhi hija yako, uhakikishe kwamba hija yangu inahifadhika, ipo sawa.
naam, naam. Ziko aya nyingi sana. Aya ya mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin,
Allahu akbar.
Allah yupo na watu wenye subra, na subra daima yaleta matunda yenye kheri.
Ndio.
Na ukawewe una translate hii aya kwenye maisha yako, biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakuwa na subra nayo, kama Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Sumaya na Yasir na Ammar radhiyallahu anhum, mashida yote walikuwa wanaadhibiwa, adhabu zote, akawaambia sabran ali Yasir inni maw'idukumul janna, kuweni mna subra ali Yasir, family Yasir, kwa sababu mwisho wenu mtakuwa peponi.
Bila shaka. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ala Yasir inma naam.
Kwa hivyo leo mtu anakukera, lakini unajua wewe unasubiri kwa sababu ya Allah, la ilaha illa Allah, na hii hija umekuja kwa sababu ya Allah, la sharika lak.
Allahu naam. Illa Allah.
Kwa hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakuwa na subra naye na utakuwa unamchekea naye. Lakini aya ya pili Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Imam Shafi'i Allah yarhamu anasema mu'min anakuwa kama shajara, kama mti wenye matunda. Wewe unapopoa mawe, mtu nakupa matunda.
Allahu akbar.
Wewe yule mtu anakufanyia vitendo vile kwa si vizuri, lakini wewe jambo la mwanzo kabisa unamfanyia smile, unatabasam, basi yule shetani wake anaanza kuwa mdogo.
Allahu akbar.
Kama alikuwa na pembe zinaanza kukatika pembe, kwa hivyo kabakia bado yuko yule shetani.
Allah
Kwa hivyo wewe sasa unamrejeshea vitu vizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukamfanyia yule adui yako vitu vizuri, basi mwisho atakuwa rafiki yako, kama alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
anageuka.
Maadui wangapi walikuwa mbele yake wanamfanyia mikasa, lakini mwisho wakawa hawatamani hata mwiba umtoge mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Umchome. Allahu akbar. Allah
Kwa hivyo leo kwanza tujue tunapokuja hapa Alhaji, watu wako kila aina tabia.
kabisa.
Kuna wengine mpaka washavaa ihram wanavuta sigareti, kuna wengine washavaa ihram wanasukuma watu, hawaziwi macho.
La ilaha illa Allah. Hawazuii macho.
Kwa hivyo vipi utaamal na hawa watu? Tukavaa vazi la Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na mizaji yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhakkir fa inna dhikra tanfa almu'minin.
Allahu akbar. Na pia pamoja na yote haya, Sheikh Khalfan Al-Adawi, bila shaka hii zawadi ambayo mtu amepewa na Mwenyezi Mungu, zawadi adhimu kabisa, zawadi adimu kama wanaosema ndugu zetu wa Swahili.
Naam, naam, naam,
Lakini pia mtu anaweza kuwa hii ndio zawadi yake ya mwisho, hawezi kuipata nyingine katika maisha haya.
naam, naam,
Huyu mtu akiwa amebeba maana hizi katika nafsi yake, katika dhamira yake, katika akili yake kwamba huenda fursa kama hii ikawa ni ya mwisho katika maisha yangu, vipi ataihimili Sheikh Khalfan?
naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah. Unajua tunapozungumza haya mazungumzo, kila suala unalouliza au hata mimi ningekuuliza wewe, basi moja kwa moja unamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini kalifanya hili jambo, nini kasema.
Allahumma salli, Allahumma salli wa sallam.
Tizama Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawaambia watu wasali. Alikuwa anawaambia wasali salati gani? Salati almuwadda.
Allahu akbar. Sala ya kuaga.
Kama sala hii ndio ya mwisho leo, we leo unaletewa habari malakal maut, baada hii sala anakuja kuichukua roho yako, au anakuja kuichukua roho yangu, anakuja kuichukua roho za wanaotuzama sasa hivi.
Wa'mal akhirata ka'annaka tamutu ghada.
Naam, ifanye mambo ya akhira kama unakufa kesho, na ishi duniani kama unaishi maisha, kwa sababu maisha ya duniani haya ni fania.
Unakufa kesho. Ndio. Naam.
Tusikae hata Allah akasema wasariu wapi akhira, wasariu ila maghfirat min rabbikum wasabiqu falyatanafas almutanafisun. Kwa hivyo wacha sala uwe unasali kama ndo mwisho. Kwa hivyo leo ukasema Allahu akbar mpaka manyoya yanaweza kusimama haya.
Allahu akbar.
Ukasoma ile taujih, subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin. Wewe unastashar haya maneno unaposema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo na kwenye haji vile vile ushaanza toka mwanzo kusema wewe labbaik allahumma labbaik, ya Allah nimeutikia wito wako. Sheikh Rashid, leo baba yako Allah yarhamu, kipenzi chetu kikubwa, akhuna wa habibuna Maalim Muhammad bin Salim Alshukery, nampenda na alikuwa ananipenda mpaka alinita nyumbani Sihadhabi, maudhu khas mimi na yeye tuzungumze, hajaniita isipokuwa kani anakima kwenye kalbi yake. Wewe anapokuita akakwambia Rashid, labbaik abi.
Naam,
Kwa hivyo ile labbaik it means wewe ushakuwa tayari talabati anazokuambia alwalid, ushakuwa tayari wewe kuwa ushazikuwa utazipokea na utazifanya. Na sisi tunamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik labbaik allahumma labbaik, ya Allah nimetikia wito wako, labbaik la sharika laka labbaik,
hauna mshirika,
nakuja na wewe ninajua kwenye mulki yako haina shariki.
Kwa hiyo nakuja kwa ajili yako wewe tu.
Innal hamda, wewe ndio unastahiki kushukuriwa, wanni'mata, na neema zote hizi ni zako wewe, laka wal mulk, na mulki yote hii. Ndio maana hata ile aya inasema kwenye Qur'ani, limanil mulku al-yawm lillahi alwahid alqahhar alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm inna Allaha sari'ul hisab. Allah anasema limanil mulku alyawm, mulki ya nani leo? Weni almuluki dunya, wapi wako wapi wafalme wa duniani, maruasa majajabira hawa, wapi wako wapi auladi almuluk? Hapa kuna kitu kwa
Maliki
Malik yawmiddin. Leo tikia Allah yeye na kabisa la sharika la nafsi. Kwa hivyo binadamu pokuja Makka na mfano zungumza Fatma Rashid Hamid Al-Thia Allah yarhamha, zawadi mukhtalifa. Vipi tunao huyu anashika hacheki, huyu anapenda kulana, huyu msemaji, kila mmoja ni madamu ukuja kwa ilaha illallah, utakuwa na subra wale watu.
Na Sheikh Alfani, swali muhimu zungumzia sharika.
Naam,
katika tabia yako kuna labbi kabisa sema sharika, hakuna mshirika na wewe, na maana nimekuja kusema jalo atim hajja wa umrata liman
naam, lillah,
yani hajja kwa ajili Sasa wewe utaweza kuhadhari ikhlas takasa ibada, ili uhakikishe kwamba ibada inakuja sawa.
Allah. naam,
Sheikh Khalfani, katika nyanja za ibada
na jambo sana na kubra kwa aya hii Allah katika sura Insan, wajazahum bima sabaru wa jannatan harira.
Allahu akbar.
Al-hajj al-mabrur laysa lahu jazaa
aljanna,
na mtu aliokuwa hiji la rafa wala fuqa, ana kama vipi kama aliotoka kwenye la mama yake, na mtu kutoka kwenye la mama yake anambi. Kwa leo tumekuja kwenye suala hili la ikhlas, tufanyie ikhlas kuna jalalu walu, tunamfanyia ikhlas nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ikhlas tabia ya binadamu, tunapenda sana kusifiwa, binadamu tunapenda sana kusifiwa, na hakuna kitu chenye kudamar amali za binadamu kama riya
futa sifa binadamu za viumbe
au ghurur, kujiona. Na Sheikh Rashid, unajua fursa hii kwa kuzungumza mazungumzo haya, tunajibu sisi Wote na tutarejea kwenye hili uliouliza.
Kabisa. تفضل، تعال تعال تعال.
Hii ghurur, kujiona.
Ndio.
Wangapi leo watu wanapokuwa kupata cheo, sababu hii sasa
Kabla hujamka.
السلام
Karibu.
أخونا الله بن
Karibu sana. Sana.
رئيس وحمد نورين للحج والعمرة.
Allah.
مرحبا وسهلا، يعطيكم الصحة والعافية وفي الحسنات إن شاء الله.
نعم، na rais wa yetu Allah rehma lakini sisi tumihadhara watu jitibu na umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karibu sana. Sana karibu. Amin.
Kwa hivyo kupata fursa kupata muhadhara ni dawa, kama naumwa tuna dawa yetu sisi tuone.
Bila
Tunazungumza ikhlas. Kwa binadamu tumesema tabia kwenda kusifiwa na kujiona huru. Wangapi leo Rashid al-Asad Shadid na mkono kae tu usiku mchana, wallahi Allah kama tunaenda hawa wala kisifa wao, lakini kuja kupata vyeo wamesahau ihsan mama zao, wamesahau ihsan za baba zao, wamesahau ihsan hata walifanywa na watu. Rubama pahali kupata kazi kwa wewe sababu hivi shida shughuli, wewe ulikuwa sababu ule kupata pale, lakini kupata leo akaja akiona ikamwa ghurur, sema hii cheo na yote yapata si sababu Rashid Shukery, kwa sababu
Akarudi inma utituhu min indi Qarun
nani Qarun wala dhillah, tuseme Qarun. Kwa hivyo nimepata kwa sababu shahada yangu hii, kama Sheikh Shukery ndio alikuwa sababu, Sheikh bin Khalf Tali sababu
percent.
1% hii musiba damu na mengi haya watu sahau ihsan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasahau ihsan hata marafiki zake Sayyida Khadija radhiyallahu anha. La turejee ikhlas. Toa mfano ambao za nafikiria sana za naam,
شوف لحظة. شوف الشيخ سعود الهاشمي إذا حصلته زين، أو إذا رجع الشيخ عبد الله مثلا.
isiwe labda umekwenda Sheikh Abdullah. Naam, zama za nafikiri sana Bani Umayya. Nafikiri muhimu katika Bani Umayya au kitu kama hivi. Muhimu ilikuwa makafiri wanapigana na Waislamu, makafiri na Waislamu, tunazungumzia ikhlas. Basi katika kupigana vita makafiri wakawa wanawapiga Waislamu, lakini baadaye wanaingia kwenye ile husun, ile jumba lile kubwa lile
Ngome ngome ngome.
ngome kama Unguja kitu inaitwa ngome kongwe.
Naam.
Wanaingia mle, na unajua ile linakuwa na mlango mkubwa sana, wache wapate watu kujua story nzuri sana hii, lango kubwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo imebidi Waislamu hawawezi kuingia kule ndani.
Ndio.
Basi yuko mtu mmoja ikawa kila siku usiku anakwenda anafanya thuqub,
Tobo.
tobo, anafanya ile tobo kidogo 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 mpaka ikafika siku ya kuingia kule ndani. Huyu mtu mtoto wa Malik bin Abdul Aziz, mtoto wake Malik bin Abdul Aziz, huyu aliotoboa hii thuqub kwenye kisa za hayati sahaba tabi'in itaonekana hii Malik bin Abdul Aziz mtoto wake, limentoka jina lake, hata nalijua jina lake limentoka.
Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz.
Malik bin Abdul Aziz ilikuwa sio mjukuu wa Sayyidina, lakini muhimu katika orodha ile.
شوف.
Basi muhimu siku ilivyokuja vita, yeye ndo akaingia kwenye ile thuqub, lile tobo, akaingia akaufungua mlango. Kwa hivyo akafungua mlango, inabidi nini? Waislamu wanaingia. Wakaingia wakawapiga makafiri na wakawaua na wakashinda. Baada ya kushinda, mfalme sasa akanauliza, nani alokuwa kwa sababu ya kutoa ile tundu ile?
Nani alikuwa sababu ya kufanya ile tundu akaingia ndani akafungua mlango na tukashinda?
Mpaka likawa mlango.
Nani huyu? Ikhlasi yake, tunazungumzia ikhlas. Akawa yeye kanyamaza kimya. Akasema mara ya mwanzo mfalme, mara ya pili, mara ya tatu, akasema wallahi huyu mtu nataka aje, ikawa mchana au usiku, fi nahar wala fi llail, namtaka aje. Na mtu mkubwa mwenye nchi akaapa kama hivyo, inabidi watu wende. Kwa hivyo akenda kwa mfalme usiku, Amir Muminin, na yeye kajifunga kitambaa chake, kajifunga uso wake kitambaa.
Ndio.
Baada ya salamu alaykum warahmatullah, akaambia wewe ndio uliofanya ile thuqub, uliofanya ile tundu. Akamwambia nitakwambia nani alofanya ile tundu. Akamwambia niambie. Akamwambia lakini huyu mtu ana sharti tatu. Ukataka kumjua nani alofanya ile tundu, ana sharti tatu. Akasema nimezipokea sharti tatu hizo. Zipi? Akasema jambo la mwanzo kabisa, hataki umfungue uso wake ili umjue nani. Hataki umfungue kitambaa alokiziba kwenye uso wake hata umjue nani. Akasema nimekubali kwa sababu nishakubali toka mwanzo sharti tatu. Akasema sharti ya pili, hataki kupewa hadia, kwa sababu yeye mwanzo alisema kwamba akanjia nitampa hadia. Kwa hivyo akasema jambo la pili, hataki huyu mtu zawadi.
Zawadi.
Akasema sitompa zawadi. Lipi la tatu? Akasema la tatu, hataki ajulikane jina lake nani.
Allahu akbar. Mtihani upo hapo.
Hataki kufunguliwa uso, wala hataki kupewa zawadi, wala hataki kujulikana nani.
Hataki zawadi,
Akasema naam, wallahi na mimi mtu taqi sitomfungua uso wake wala sitompa zawadi wala sitomuuliza jina lake. Akasema hadha huwa ana.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Ikhlas. Akamwambia huyu mimi.
Allahu akbar.
Akalia yule Amir Mu'minin. Basi mpaka na yeye alikuwa anamuomba madua mwenye Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nifufue na yule mtu alifanya thuqub.
Tutakwenda kidogo Sheikh Khalfani Al-Alawi kwa Sheikh wetu Abdullah At-Tali. Ami Abdullah, assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdullah At-Tali, wewe kama ni Sheikh Abdullah At-Tali, Swahiliya, قناة سواحلية. ايوه عادي. لا لا لا، هي قناة سواحلية هذه. سأترجم عنك. طيب أنت تتكلم بالعربية وأنا سأترجم. طيب. أجيب. Tunaye mpendo. La, hicho Kiswahili safi tu, wanakuelewa. Sheikh Abdullah Saud, ممتاز ممتاز.
شغال.
شغال؟
تفضل.
تفضل.
ان شاء الله يعني.
Naam, wapendwa watazamaji, kama mnavyoona hapa tumepata mgeni mzuri kabisa, naye ni ami yetu Abdullah ibn Khalfan At-Tali. Ami Abdullah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tayyibin, alhamdulillah. Allah yatikum as-sihha wal afia insha Allah.
Nitakuuliza kwa lugha ya Kiswahili utanielewa, afu utajibu kwa Kiarabu.
Insha Allah, insha Allah.
Kwa sababu yeye Kiswahili chake labda huenda kikawa tabu kidogo kufahamika na watazamaji.
Insha Allah.
Na wala haisi vibaya kwa Ami Abdullah, bila shaka wewe ni mmoja katika waendeshaji wa misafara ya Al-Hajj, hamalat Al-Hajj.
تفضل تفضل الشيخ. Naam.
Bila shaka safari yenu ya kuanza kuunda safari hii ya kuja Al-Hajj inaanza kutoka kule nchini Oman. Sijui taratibu za mwanzo za awali kabisa zinaanzaje?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, yibda التسجيل قبل تقريبا أكثر من شهر ونص.
Kwa hivyo mnaanza kufanya tasjili.
Naam,
kwa kuandikisha wahujaji.
نسجل المواطنين عن طريق السيستم وزارة الأوقاف والشؤون الدينية. يعني هذه وزارة في سلطنة عمان، وزارة الأوقاف. يقوم المواطنين بالتسجيل في هذا الموقع. ومن ثم.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kama anavyosema Metu Abdullah ni kwamba Omani inatumiwa system ya online kujiandikisha katika Kuingia katika nidhamu ambayo imewekwa na serikali ya kujiandikisha kama ni hujaji. Naam.
عندما يتم التسجيل على سبيل المثال السنة هذه سجلوا تقريبا 23,000 وحصة عمان انخفضت من 14,000 إلى 6,000.
Ndio. Anasema ami yetu ya kwamba katika mwaka huu Omani imeweza kusajili mahujaji au wananchi 23,000, lakini wakachujwa wakabaki 6,000 ambao ndio ilikuwa serikali ya Saudia imetoa ruhusa ya kuingia.
كيف يتم التسجيل؟
Idadi hiyo. Naam.
يعني الفرز، يتم الفرز حسب الأولوية، الأشخاص اللي ما رايحين حج سابقا.
Naam.
ما رايحين الحج.
Naam.
ويعني عدة قنوات.
Naam.
أول حق الفريضة ومن ثم وصية.
Ndio. Kwa hiyo kwanza kabisa hija serikali inazingatia kwamba yule ambaye hajakwenda kabisa hija.
حق Hakwenda حج kabisa.
Naam. Na wa pili
بعدين حج ماشي وصية.
Aha, akiwa mtu Ni hija ya mfu, mtu amekufa, amehusia ahijiwe, anachukuliwa huyo.
akachukua wasia yani. Naam. نعم. يتم الفرز، ياخذ يختاروا 6000، هذول 6000 يعطوهم الموافقة وبعدين يدخلوا في الحملات.
Aha. Baada ya kuchujwa na kubaki 6,000, sasa wanaanza kuchagua zile hamla au ile misafra au makampuni mashirika ambayo yatakuwa sawa kwao kufanya msafara wa hija.
هذه الحملات مربوطة بسيستم وزارة الأوقاف والشؤون الدينية.
Aha. System hii imeambatana vile vile na Wizara ya Dini ya pale nchini Omani.
عندما يتم التسجيل عاد يتم الفحص الطبي، يفحصوهم الطبي اللي عندهم أمراض، سواء أمراض مزمنة، سكري، ضغط.
Naam. Naam. Naam.
يعني مربوط بين وزارة الأوقاف وأصحاب الحملات ووزارة الصحة.
Kwa hivyo baada linalofuatia hilo ni kwamba wanakuwa wanafanya medical check up ambayo ni kitu ambacho kinaunganishwa na Wizara ya Awqaf, Wizara ya Dini na vile vile Wizara Saha, Wizara ya Afya vile vile inashiriki katika jambo hili.
وهذه الحملات درجات.
Naam.
يعني في حملات متوسطة، في حملات VIP، في حملات يعني متدنية الأسعار، يعني كل حملة حسب الخدمات اللي تقدمها.
Naam. Kwa hivyo nchi ya Omani imezipa hizi shirika za kubeba mahujaji daraja, zipo ambazo ni VIP na zipo za kati kwa kati na zile ambazo ni duni.
بعدين أصحاب الحملات يروحوا يجيوا السعودية.
Naam.
ياخذوا الفنادق حسب الدرجات.
Ndiyo.
المدينة في بعض الحملات تروح المدينة، بعض الحملات لا ما تروح المدينة، تجي مكة مباشرة. أيوة.
Sasa kwa hiyo kuna baadhi ya mashirika ambayo yanahusiana na kuleta mahujaji hapa nchini Saudi Arabia au Makka au Madina, wanachagua vile vile hata mahoteli kwa mujibu wa ile grade ambayo inahusiana na hiyo msafara, kama ni VIP au kati kwa kati au duna dhalik.
هذه الأسماء اللي تم قبولها في الحملات، هذه الأسماء ترفع لموقع وزارة الحج السعودية.
Aha. Kwa hiyo majina yalikuwa tayari yameshachaguliwa, yameshasajiliwa katika serikali ya Omani, katika Wizara al-Awqaf, Wizara ya Dini, yanatumwa katika serikali au kwa serikali ya Saudi Arabia.
أيوة. الآن الفنادق تأخذ فلوسها من المسار السعودي. يعني المقاول يحط الفلوس في البنك اسمه بنك الراجحي.
Naam.
يعني كل حملة وعندها رقم حساب.
Aha.
كل حملة وعندها حساب في بنك الراجحي.
Naam.
الآن إذا خضر الفنادق هذه ياخذوا فلوس، الفنادق تاخذ فلوسها من هذا الموقع، من بنك الراجحي.
Naam. من الحكومة.
أيوة.
Idhan hata baada ya wenye mashirika wenyewe baada ya kuchagua hoteli kama hii kwa mfano, basi hawalipi hoteli moja kwa moja, bali wanalipa serikali kupitia system fulani ambayo unaweza kulipia kutoka Omani, alafu unakuwa watu wamiliki wa hizi hoteli wanachukua kupitia system ya Saudi Arabia.
كيش hawalipi. وزارة الحج السعودية. سواء كان فندق أو باصات أو إعاشة منى، خيام منى، خيام عرفات، هذا كله ياخذوا من هذا الحساب.
Naam. طيب.
أيوة. مش الفنادق فقط.
طيب. Aha.
الفنادق، الباصات، التغذية، خيام منى، خيام عرفات، كله يأخذ من هذا الموقع أو من هذا الحساب.
Naam. Naam. Kwa hivyo nyie mnalipia kutoka mpo Omani, mmeshalipia hoteli, Chakula, Mina, mabasi na nini?
Kutoka Omani tunalipia. تغذية، chakula, chakula, منى، عرفات، يعني خيام عرفات، خيام منى.
Chakula, naam, Sheikh Abdallah, nitarudi kwako, twende tena kwa Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Sheikh Alfan, pamoja na yote haya ambayo tumesikia kwa Sheikh wetu Abdullah At-Tali, bila shaka ni kazi adhimu, kazi kubwa kabisa, juhudi kubwa ambazo Mahujaji wengi hawazijui kwamba kuna kazi inafanyika kabla ya wao kupanda basi, kabla ya wao kujisajili.
Kabisa, naam.
Kuna wasimamizi ambao wanasimamia kazi hii, wanaiendesha, wanaenda Saudia, Omani, Saudia, Tanzania, Saudia, Tanzania, Saudia, ili wahakikishe kwamba huyu haji huyu anakuja hapa akiwa tayari bardan wa salaman. Hili pia unampa nasaha gani huyu haji ambaye labda haya mengi alikuwa hayajui?
Jambo la mwanzo kabisa, kama daima tunavyozungumza, awe na dhana nzuri. Mtu yoyote anaoingia kwenye hamla min alhamalat, na hapa ni nisame kidogo, nitazungumza nukta mbili ya rais alhamla na yule anakuja kufanya hija,
Hata kama zipo 80 wazungumza tu Sheikh.
Inshallah. Jazakallah khair, asante. Yule haja anakuja, mahujaji wanakuja kama sisi.
Naam.
Kwa hivyo kwanza, jambo la mwanzo kabisa, akishakumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, lima yashkuru nnas ma yashkuru Allah.
Naam.
Binadamu amshukuru binadamu, lima yashkuru nnas ma yashkuru Allah. Naam, naam.
Sheikh Abdullah, Kwanza kabisa tukushukuru kwanza, Tukushukuru Sheikh Abdullah.
Sheikh Abdullah. Basi njoo kidogo.
Sheikh Saud, African TV. Tupo live sasa hivi. Tupo live. Tumshukuru kwanza Sheikh Abdullah At-Tali kwa hayo aliyofikisha. Mwenyezi Mungu ajalie katika mzani mema yenu ya Rabbil Alamin.
وأنا كذلك أشكركم شكر جزيل، وأحسنت على هذه الاستضافة، وإن شاء الله نتلاقى في أوقات أخرى إن شاء الله.
خير. لقاءات أخرى. Anakushukuruni watazamaji kwa naye.
Jazakallah khair, Sheikh Abdullah. Asante.
Lakini pia tumepata hapa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Saud Al-Hashim. Karibu Sheikh Saud, tafadhali, tafadhali.
دورت مكان ركن أحد.
لا هذا هم مايكاتهم شغالة زينة. تفضل Sheikh Saud, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Vipi hali yako ya Sheikh?
الحمد لله.
Mzima inshallah.
Alhamdulillah.
Nimekutafuta mpaka nimekuleta.
Allah ibarik fik.
Allah akakuleta.
Amin.
Amin, amin. Sheikh wangu, tuko tunajadili swala zima la kujiandaa na sisi tupo karibu na kukabiliana na yaum tarwiya, kama ni mahujaji, kama ni wasimamizi, kama ni waendeshaji. Sijui nasaha zipi ambazo utampa huyu na yule Sheikh wetu mpendwa Saud Al-Hashimi.
Kwanza alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Napenda kuwasalimia ndugu zangu wanaotizama live hapa.
Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maana yake nimefurahia uwepo wako Sheikh mpaka nimesahau kukuamkia. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Naam.
Hakuna kitu cha kujiandaliza kama kufata amri Allah subhanahu wa ta'ala, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa.
Allahu akbar.
Hakuna Kwa hivyo tujiandae kuwa tuwe tuna uchamungu wa hali ya juu.
kabisa.
Na uchamungu katika matokeo yake ni kuwa wavumilifu.
Allahu akbar.
Na kuwa wenye kuwa na husnu dhanna billahi subhanahu wa ta'ala, na tuwe kati ya wale watamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala dhikran kathira.
Allahu akbar Allahu akbar.
Ukitizama katika ayati ambayo zinazungumzia alhaji utakuta wadhkurullaha wadhkurullaha wadhkurullah.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Yani unatakiwa dozi ya dhikr iongezeke kwa hali ya juu katika siku hizi.
Allahu akbar.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kazitaja kuwa ayyam ma'lumat.
Naam.
Sawa? Kama vile zina alama zake.
Naam.
Na katika alama zake kuwa ni siku za dhikri ya hali ya juu.
Ndio, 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 ndio. Naam.
Kwa hivyo hii ni kitu muhimu sana tuwe nayo katika nafsi zetu na katika kujiandaliza ili tuanze vitendo vya alhaji vyote kwa ucha Mungu ambayo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe wake peke yake.
Na pamoja na yote hayo uliyotaja Sheikh wetu Saud Al-Hashim, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, tunazungumzia swala zima la kuishi na imani pamoja, mtu ameibeba ile imani katika kila pahala na azingatie kwamba mimi nipo Arafa, kwa nini nipo Arafa? Nipo Muzdalifa, kwa nini nipo Muzdalifa? Nipo huku na kule. Vipi aweze kuishi hatua kwa hatua ili ahakikishe katika kila umwanja anapata imani na aongezeka katika upande wa imani.
Wallahi tukitizama vitendo vya alhajj Sheikh Rashid na Sheikh Afan hapa, tutaona subhanallah ni kama maisha ya binadamu. Siku ya ambayo utavaa ihram ni kama vile siku ambayo unavishwa sanda.
Allahu akbar,
Sawa? Na siku ukienda Mina Wengi wetu tunajua Mina ni sehemu ambayo wewe unataka kupata ubavu tu ili ulale vizuri.
Allahu akbar.
Na hiyo inafanana na nini? Ni kama vile kuwekwa kaburini.
Kaburi. La ilaha illa Allah.
Sawa.
Naam, naam, naam.
Sasa ukiwa wewe katika uhai wako unaweza kutafakar wa hii sanda hii nani ihram inanikumbusha na sanda. Na ukisema labbaik Allahumma labbaik, kadhalika ujue kuwa ni unaitikia, unamwitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, mimi nakuitikia.
Ndio.
Ya Allah, nimekubali amri zako zote.
Ndio.
Ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ikisema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kuna nafsi yote inaweza ikakataa mauti ikasema mimi sitaki kufa leo au sintakufa.
Allah. Hakuna, hakuna, hakuna. La, la, la.
Hakuna. Kwa hivyo wewe ukisema labbaik Allahumma labbaik ni kama vile wito wa kufa.
Allah.
Haya, umevaa ihram yako inakukumbusha na sanda.
Allah.
Umeenda Mina kwa mbanano pale, japo ukipata nafasi tu ya kulala. Haya, inakuja siku ya pili yake, siku adhima sana, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema haji yote ni Arafa.
Allah.
Sawa?
Allah.
Alhajju Arafa. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu msimamo ule ni msimamo wa ajabu sana, ni kama umefufuliwa toka kaburi.
Kabisa.
Na kitu ambayo tunatakiwa tutafakar, Arafa ina sehemu yake maalum, ina mipaka yake ambayo atasimama nje ya Arafa, msimamo wake wa Arafa usiku wa Arafa haikubaliki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima awe katika mipaka ile.
Umetenguka.
Ni kama vile siku ya Kiyama hakuna mpaka isipokuwa lazima usimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, nipe mkono wako Sheikh Saud, nipe mkono wako, jazakallah.
Sawa? Kwa hivyo wewe utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa? Sasa tofauti na siku ile na tofauti na siku hii ya Arafa, kuwa wewe hapa upo kama vile katika yani kujiandaa ya kusimama siku ya Kiyama.
Allahu akbar.
Kitu gani ambacho wewe unataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama zaidi ya rehma zake na maghfira yake?
Allahu akbar.
Na tumewahi kuzungumzia katika kipindi kirefu
Na ndio, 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 ndio. Kilirushwa na
tulikirekodi kule na ikarushwa, tukasema mimi nashangaa watu ambayo wanasema mimi siku ya Arafa nimeomba mpaka nimeishiwa maombi, yani anakuambia sijui tena la kuomba au kwa lugha gani niombe.
la ilaha illa Allah. Ndio. Ndio.
Ya, ndugu yangu Muislamu, kwanza we ujue Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagua mbele ya milioni na milioni na milioni, bilioni ya watu akulete pale.
Naam. Naam. La ilaha illa Allah.
Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo ile ni fursa adhima ambayo watu wanaililia kwa hali na mali, wanataka kufika pale.
Kabisa, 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 kabisa.
Sawa? Siku ile wewe ukishafanya ratiba yako ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna jambo la kutafakari.
Ndio.
Mbona sisi Mina mashekhe wetu wanasema bora usali kila sala katika wakati wake, yani maghrib katika wakati, usichanganye na hali wewe ni msafiri, sali la isha katika wakati wake.
Ndio. Ndio.
Lakini siku ya Arafa unaambiwa changanya dhuhri na alasri katika wakati wa dhuhri, na wewe umekaa pale, hautakiwi hata uende huko na kule, unatakiwa upate sehemu yako maalumu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukusimama pale.
Pamoja na kuwa wewe umekaa pale.
Yani mashekhe wanasema umuhimu wa dua siku ile, hata salat al-asr imetangulizwa ili wewe uwe free kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Rudia tena Sheikh Saud, ili
Yani sala ya al-asr imetangulizwa ili wewe upate wasaa mkubwa wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Toka dhuhuri mpaka magharibi unatakiwa wewe unamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allah.
Haya, weka ratiba zako kwanza, ukitizama neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, inakutosha baina dhuhuri na alasiri kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala?
Hata siku moja.
Haya, madhambi yako, uwema wa wazazi wako juu yako, ukikaa kuwaombea watoto wako leo na fitna ambao wanapitia duniani leo.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Je, ukikaa pale ukafikiria mtoto mmoja mmoja, ya Allah, mtoto wangu fulani na kuomba umuongoze, mwepushe shari ya marafiki wabaya, mwepushe na pombe, mwepushe na zina.
La ilaha illa Allah.
Ukikaa, je, itakutosha time ile kama ile?
Hata siku moja, hata siku moja.
Je, upo yani ukijaribu kuwaombea tu mashekhe wetu waliojitahidi kutuongoza katika haki na kadha, kutolea, je, inatosha wakati wa dhuhuri kuwaombea dua tu?
Allahu akbar. Kutulea na hata
Kwa hivyo Kitu cha kushangaza mtu akwambie kuwa eti nilishiwa dua sijui nini la we maombi yako wewe ya kidunia tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile cheo, gari, Mke au kuongeza mke natamia tu wanawake sawa.
Niombe. Gari, mke.
Haya, kupata watoto wengine, kuna watu wanajua miaka 10 maskini hakujaliwa kupata mtoto.
La ilaha.
Kwa hivyo akiomba dua, umeona baraka katika mali kadha kadha, maombi yake yote ya binadamu peke yake, je, namtosha toka
Hata kipewa gazeti aandike hamalizi.
Hamalizi.
Naam.
Sawa. Kwa hivyo utashangaa watu wengine wataomba kidogo, akipata mlo atapiga sawa sawa, atapiga usingizi, Analala.
Analala siku ya dua.
Si vibaya kupumzika, mi nasema sio vibaya kupumzika ili upate afya na nini na upate ile wanavyosema nashat, yani energy, upate energy katika Ibada.
Ibada. Ibada.
Lakini tena usiwe kulala umkoromo mpaka ukaanza mpaka magharibi anashtuliwa, wapi tupo leo?
Naam.
Umeona?
Sheikh Sudi, hapo hapo, samahani sana, nimekumbuka jambo muhimu sana kulizungumzia hapa.
Naam.
Bila shaka kuna dua mahsusi ambayo inahusiana na imethibiti kwa Mtume kwamba dua hiyo ndio Mtume na wa kabla yake walikuwa wakiomba. Hiyo dua labda ungezungumzia Sheikh Saud na mtazamaji vile vile apate kuijua.
Naam. Dua hii watu wengi wanasema mbona imekuwa ni dhikri tu?
Aha.
Ha?
Naam.
Yani ni dhikri tu. Kwanza lazima tujue dhikri yoyote ni dua.
Allahu
Wewe ukisema alhamdulillah, dhikri, lakini ni dua.
Naam.
Ni dua. Yani umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na umemwomba.
Umemkumbuka Allah.
Kwa sababu gani? Wala in shakartum
La azidannakum.
La in shakartum La azidannakum.
La azidannakum. Naam.
Kwa hivyo wewe ukisema alhamdulillah umeshaomba kuongezwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sawa.
Asante Sheikh Saud, asante.
Ayo. Kwa hivyo ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay Ukisema hivyo kwanza tafakar kuwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, Hakuna
Qadir. Hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye, hana mshirika.
Sasa hapo wewe umeshaomba ikhlasi katika amali yako.
Allahu akbar. Shukran, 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 shukran Sheikh, Shukran Sheikh.
Umeshaomba ikhlas katika amali yako. Sawa. Na ukisema lahul mulku, ana ufalme, kwa hivyo chochote ukimwomba anaweza kukupa.
Kabisa.
Sawa.
Kabisa, kabisa.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maana yake nini? Maana yake katika tatizo lolote ulipokuwa ukiangukia, yeye ndio mwenye kuweza kukuokoa.
Naam, naam.
Sawa.
Naam, kabisa.
Kwa hivyo wewe tafakar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hiyo ikhlas. Lahu almulku, mwenye ufalme ambayo anaweza kukupa unachotaka.
Ndio.
Lahu almulku wa lahu alhamdu. Sawa, yeye ndio anapaswa kushukuriwa.
Ndio.
Kwa hivyo ukisha kusema hivyo umeshaomba ziada. Sawa.
Allahu akbar.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir, maana yake ukiwa katika tatizo lolote ambayo anaweza kukuokoa ni yeye peke yake.
Walladhi yusayirukum fil barri wal bahr. Sheikh Saud, tunapozungumzia hii siku ya Arafa, kwa sababu ni siku adhimu sana, lazima tuipe haki yake katika kuizungumzia. Katika upande wa kuitumia sawa sawa, hasa tunapozungumzia wakati wa baada ya dhuhuri mpaka wakati wa magharibi linapozama jua. Kuna vitu gani ambavyo vitamwacha mtu ajengeke zaidi kiimani, Sheikh Saud?
Kwa kweli katika miaka tuliokuja hii aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala kufika hapa, kuna mashekhe na ndugu zetu ambao wameweka kama vile ratiba fulani kwa mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala robo saa au alafu kumsalia Mtume robo saa, hakadha hakadha.
Ndio. Kumsalia Mtume,
Hiyo ni nzuri.
Ndio.
Lakini kwa maoni yangu ambayo ni yana ukasoro daima.
Sheikh Sultan, hapo samahani kidogo, samahani, tarudi hapo. Taniwe radhi Sheikh. Ile dua ile la ilaha illa Allah wahdahu, kwa sababu nahisi kama sijaipa haki yake pia. Tutarudi tena basha. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay. Nisome mara ngapi?
Kwa kadri ambayo utaweza. Kuna baadhi ya mahujaji hasa wanawake, mashaallah, tukiwaambia hiyo siku mjitahidi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri, saa ingine huwa natoa kwa marai tu, naomba mseme la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 50,000 mfano, au mara 20,000. Utakuta mashaallah kachukua Hiyo nasaha ni kama vile lazima juu yake.
Allah.
Utamkuta yupo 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 mpaka anafika pale.
Anazihesabu, anazihesabu, Allahu akbar. Kwa hivyo mtu tuseme kwa Sheikh Saud kwa mukhtasari, anapokuwa labda anaomba dua zake ambazo labda amezihifadhi, wengine labda akasoma kwenye kitabu, akasikia kwa mashekhe, au akamsikia mwenzake anamnongoneza, vile vile hii la ilaha illa Allah iwe kama vile inamlazimu kila anapokuwa hana dua, hana dua arudie ile ile.
Mzee? Naam. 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 Nitasahihisha kidogo, ni dua yenyewe, ni dua yenyewe, lakini kwa yani kwa maana niliyozungumzia, sawa.
Asante sana, asante sana, asante sana. Aha, naam.
Kwa ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapo wewe umeshamuomba Allah al-ikhlas.
Naam.
Narudia tena, lahu almulku, mwenye uwezo wa kunipa, lahu wa lahu alhamdu, maana yake namshukuru na naomba zaidi.
Naam. Ndio. Naam. Naam, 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 naam.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Usifikirie kuna jambo ambalo linamshinda Allah subhanahu wa ta'ala.
Hapa kama unamwomba mtazamaji au haji ambaye yupo tupo naye leo hapa Sheikh Saud Hashim kwamba kabla ya kufika siku ya Arafa awe amehakikisha kwamba ameuliza mashekhe, amesoma, amejua tafsiri ya hii dhikri hii, ili apate kuiomba wakati anaiomba akiwa anafahamu anasema nini, anamuomba nani, anaomba nini.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Hiyo nakumbusha maneno ya mashekhe wetu, inatukumbusha kuwa kuna sala ambayo ni ya mazoeo na kuna sala ambayo ya ibada. Sawa?
Yani sala imeshakuwa kama
Yani ni khalas, ni haina roho.
haina roho. Naam.
Sawa? Kadhalika dhikr. Dhikr mtu aki sema kama hii kwa sababu kaiona imeandikwa bila kujua maana yake, atapata thawabu insha Allah, lakini hatapata faida kubwa kama akijua maana yake.
Naam. Naam, naam, naam.
Tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Maana yake nini? Maana yake nini? Ni dhikr.
Kabisa.
Hauqala ni dhikr, na dhikr kubwa katika kunuz. Mtu yote anataka kanzi, anataka yani hazina la pepo, aseme la haula wala quwwata illa billah.
Hazina. Kabisa, kabisa.
Sawa?
Naam.
Lakini maana ya la haula wala quwwata illa billah, hakuna ambayo anaweza kuboresha hali yako isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama ilivyosema hayya ala sala wa hayya ala falah,
Allahu akbar.
Naam.
la hawla, Bwana Rasul tuseme la haula wala quwwata illa billah.
Naam. Naam.
Naam, naam.
Maana yake nini? Maana yake katika hii hamna mtu hakuna ambayo anaweza kuboresha sala yangu isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Sawa? Sasa mimi nikijua maana ya la haula wala quwwata illa billah, nikasimama siku ya Arafa, kuna mambo mangapi katika maisha yangu ambayo nataka Allah yaboreshe?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sana sana sana.
Mengi sana. Sawa? Kwa hivyo nikikaa tu la haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim inanitosha.
Allahu akbar.
Sawa?
Naam.
Lakini katika nasaha ambayo mimi nachowapa ndugu zangu daima, nasema japo kuwa dhikri zimetajwa fulani na hizi zina fadhila zake nini, mimi napenda siku ya Kiyama, siku yani ya hata hii nimesema nimekosea, lakini sikukosea.
Unaifananisha siku ya Kiyama.
Sikukosea kwa sababu siku ya Kiyama haitoki isipokuwa ukweli.
Allah. Wakunu ma'a al-yawm.
La ta'tadhiru al-yawm, hakuna udhuri yote.
La ilaha illa Allah.
Sawa? Kwa hivyo ukweli ndio utatoka. Sawa?
Wakunu ma'a as-sadiqin.
Aiwa, sawa. Kwa hivyo siku ya Arafa napenda iwe siku ambayo baina ya binadamu na Mola wake ni siku ambayo maftuh, wazi. Sawa?
Ni kama vile umepewa mauidi ya kukutana naye.
Aiwa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia mja wangu niombe,
Unakutana wapi? Arafa. Allahu akbar.
shtaki, toa mashtaka yako, niambie matatizo yako.
Naam. Allahu akbar.
Umeona? Kwa hivyo siku ile ukiitumia katika mwelekeo hii, wallahi utatamania urudi na urudi na urudi Arafa tena.
Allahu akbar.
Wala nisingejua ndani choki kuomba.
Allah. Allah.
Naam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani kama nilivyosema, nani ambayo hakumuasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Ndio. Kulluna dhalik, kulluna dhalik, kulluna dhalik.
Kwa macho, kwa masikio, kwa mdomo, kwa mkono, tumeenda kwa miguu yetu, tumefanya ujasiri, tumetafakar, tumepanga.
Naam. Naam. La ilaha illallah. Naam. Naam. Tumekaidisha amri za Allah.
Sawa? Yote hayo siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka ukweli kwako
Allah ayaone kutoka moyoni ya ukweli.
moyoni. Hata ukikaa ukatafakar dhambi yoyote ambayo bado ipo kichwani, ukasema ya Allah, Unajua siku ile nilitoka nyumbani au niliendesha gari yangu kwa irada yangu nikaenda kukuasi na kuomba ya Allah, na juu ya hiyo ya Allah ulinistiri, ulinistiri.
Naam. La ilaha illallah.
Najua wewe mwenye kuweza kufichua siri yangu lakini umenistiri.
kabisa,
Leo nimekuja hapa ya Allah, nimewacha watoto, nimewacha mali zangu, nimewacha kitanda changu, nimewacha chakula niliokizoea, nimewacha yote. Ya Allah, usinirudishe khaiban khasira.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam, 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 naam.
Sawa? Watu wangapi ambayo siku ya Arafa Mwenyezi Mungu katuonesha yani muujiza zake. Kuna wengine walikuwa vipofu wamepona, vilema wametembea.
Wamepona, Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeona? Hiyo inategemea na ukweli wako, lakini asije mtu akaomba akasema sikuona chochote kimebadilika, basi labda maombi yangu yalikuwa hayana ikhlas au kadha.
La ilaha illa Allah, la ilaha
Daiman tunatakiwa tuwe tuna husna dhanni billahi subhanahu wa ta'ala.
billahi ta'ala. Naam, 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 naam.
Na leo atakunyima kitu, kesho atakupa kingine vitu.
Vitu. Naam, naam.
Sawa?
Sheikh Sudi, kwa hapa hapo samahani, ili tuweze kulishibisha ili kwa hoja na dalili. Yani mwisho hatima ya siku ya Arafa kabla tujaenda Muzdalifa. Hatima ya siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anashahidisha malaika wake. Hili pia Sheikh Saudi naomba lizungumze kidogo.
Na hilo nilitaka kuligusia, lakini vizuri kuwa leo ukiitwa katika mkutano, rais yupo, sawa, alafu na rais huyu kaweka kama vile mawaziri wake pale, sawa.
Tafadhali. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wewe siku ile utajitahidi sana kuwa mwenye heshima na mwenye adabu, ili hata ili ufate nidhamu, ili siku ingine wale wakikuona njiani wanakutambua, huyu tulimuona siku ile kule,
Naam. Mfuata nidhamu. Alikuwa na adabu na heshima.
sawa.
Naam.
Sasa ukisimama mbele ya Allah na malaika wote,
Allahu akbar.
hakuna malaika mmoja ambayo siku ile hata ambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtizame mja wangu Rashid na washuhudisheni kuwa mimi nimemsamehe madhambi yake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ha? Wote wote, ikiwa Jibril, ikiwa Malakul Maut, ikiwa wote,
Ushidukum ya malaikati.
wa malaikati wote,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
sawa. Kwa hivyo siku ile sio hatufanyi ajili ya kuwaridhisha malaika, lakini tunamridhisha Rabbul Malaika, Allah subhanahu wa ta'ala,
Naam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
sawa.
Ndio.
Na ukumbuke katika hadithi mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi binadamu ni shuhudullahi fil ardh.
Naam, naam, naam.
Mkimwona mtu kila siku anasali salati alfajri msikitini, basi mshuhudieni kuwa ni mu'min, sawa.
Kwa imani. Naam.
Sasa fama baluka ikiwa siku hile ni malaika
Allahu akbar. Allah, mashahidi wako.
wa mashahidi wako, sawa.
Allahu akbar. Sheikh Saud Al-Hashimi, twende moja kwa moja ala alhawai mubasharatan ila Muzdalifa. Tumehama, tupo Muzdalifa. Mazingatio ambayo yanapatikana baada ya kutoka Arafa na kuelekea Muzdalifa, Sheikh wangu mpendwa Saud Al-Hashimi.
Muzdalifa kwanza tujue watu wengi wanafanya kosa la kutoka ifadha Arafa, anafanya haraka kabla jua kuzama, utamkuta kaisha kimbia katika basi yake, anangojea eti anajiepusha zahma sawa.
Kutoka Arafa. Zama. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na mashekhe wengi wanasema mtu yote ataufanya hivyo yupo katika hatari, siku yake ya Arafa haitahesabiwa, haitakubaliwa,
Wanasema kuanza kutoka ni kutoka.
ni kutoka, sawa.
Allahu akbar.
Kwa hivyo nasaha kuwa hata akiwa muqawil au nani kasema twendeni, sisi tupo sisi hapa, tupo tumekuja, tumekusanya pesa miaka na tumeacha kila kitu nyuma migongo yetu.
Ittaqullaha fil hujjaj. Sheikh Saud, tafadhali sana, umenikumbusha hapa uliposema tumechanga pesa miaka, kile kisa kizuri ambacho umewahi kunisimulia Sheikh Saud. Labda mpendo wa African TV angependa kukijua vile vile, Sheikh wangu mpendwa.
Naam,
Kabla usawe bado kuna Muzdalifa.
wallahi naam. Hichi kisa kwa kweli kama nilivyotaja katika kipindi chetu kiliniliza kama wiki nzima, kila ninapokikumbuka nalia.
Naam. La ilaha illa Allah. Ndio.
Yani Katika wafanyakazi wanaofanya airport ya Jeddah, anasema kuna siku za katika msimu wa musimu al-Hajj ilifika ndege toka nchi za Kiasia, na mtu wa kwanza kuteremka alikuwa ni bibi kizee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kafanya haraka na alikuwa na furaha, nuru imemjaa.
Mlango wa ndege umefunguliwa, wa kwanza kuteremka bibi.
Yeye ni kuteremka bibi. Na huyu alikuwa kesha ingia katika vitendo vya Haji, kwani Jidda ipo ndani ya miqati, Kwa hivyo kesha hirimia.
Ndani ya miqati. Ameshahirimia.
Sawa?
Ndio.
Sasa alipofika chini ya ngazi, yani kafika ardhi ya kiwanja cha ndege, cha kwanza alichofanya na alisujudu Naam.
katika uwanja wa ndege pale chini pale. Allahu akbar.
Japo kuwa unaona uchafu saa ingine au mandege lami au labda jua, unajua nyeusi inashika joto, lakini bibi kizee alisujudu, Naam, watu wakawa wanateremka pale, yani wameathirika kuona bibi kizee huyu mashaallah akasujudu pale.
Lami labda hakujali. La ilaha illallah.
Lakini ile sujda ikawa refu, ikavuka mpaka kwenda kumshtua hivi, kumbe Allah akachukua amana yake.
La ilaha
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua amana yake pale.
La ilaha illallah. La ilaha.
Na waliokuwa wametoka naye toka kijiji kile kile kule nchini kwao, wanasema huyu bibi miaka 30 alikuwa anakusanya pesa.
Miaka mingapi Sheikh?
30 ajili ya kuweza kuja hija.
30 Allah akbar.
Umeona?
Allah.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tunavyokuwa tuna husnu dhanni naye,
صوت التليفون هذا. ايوه.
Tulivyokuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kaisha kubali nia yake na ikaisha mkubali katika mahujaji.
Alhamdulillah. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Haya.
Muzdalifa Sheikh.
Muzdalifa.
Ndio.
Muzdalifa hata waumini siku ya Kiyama wakisha bashiriwa wanaenda peponi, kuna wakati wa furaha wanangojea milango ya pepo kufunguliwa.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Sawa?
Ndio.
Katika ile wasiqa alladhina taqaw rabbahum, katika ile toka wameshabashiriwa, haya sasa hivi wanapelekwa
Ila rabbihim zumara. Wanapelekwa makundi kwa makundi.
Sawa, makundi kwa makundi. Ile ndio mimi naiona kama inafanana na Muzdalifa.
Allahu akbar.
Baada ya kusimama kule kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba, kulia mbele yake, na sasa hivi haya mapumziko kabla kuingia peponi.
Allah.
Ndio maana unakuta watu ambayo hakuzoea hata kulala kwenye kochi kama hii, ha? Atalala juu ya lami siku ile kwa raha na furaha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na maajabu yanatokea. Kuna binamu yangu mmoja tulienda naye hija, na yeye hata sauti ya mbu inamshtuaga. Sawa. Sasa tukalala karibu na kundi la jamaa toka nchi fulani. Jamaa alikuwa na koroma, Yani unahisi mtu kalala, yani kafurahi sana
La ilaha illa Allah. kama tuk-tuk.
Sasa binamu yangu akasema mimi nitalalaje hapa leo? Nikamwambia wewe mdhukuru Mungu tu utalala.
Allahu akbar.
Basi akapiga dhikri zake akalala. Alivyolala alikoroma mpaka wale jamaa walishtuka, wakasema, wakaanza kulalamika. Walilalamika.
Subhanallah,
Mimi naikumbuka mpaka leo, yani miaka labda 17.
Allahu akbar.
Jamaa wale kif nom nahnu hadha nafar kidha, mimi huko nacheka, si mlijifanya mamba mmekutana hapa na simba hapa.
Allahu akbar.
Sasa hiyo inakuonesha kuwa subhanallah, Muzdalifa yenyewe ni katika maajabu Ha?
kabisa. Kabisa.
Utaweza kulalaje hasa msimu wa sasa hivi wa joto?
Ndio.
Mtu ambaye wengine hawawezi kulala isipokuwa na ma-AC, utamkuta pale kalala tena uso unanawar, unanawar, yani nuru umejaa kwa furaha wa kulala.
Bardan wa Naam. Kabisa. Naam.
Sawa.
Ndio.
Na hapo tunajifundisha kuwa ridha, uridhike na alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwanza unakwenda pahala kulala na unajua kwamba hamna kitanda na unakwenda kulala Na umeridhika.
na umeridhika. Kwa hivyo ridhika katika maisha yako na chochote ambacho atakupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah atakuridhia. Naam. Baada ya Muzdalifa Sheikh Saud.
Baada ya Muzdalifa inakuja siku ya sikukuu ambayo pale wewe unaenda kupiga jiwe kuu,
Allah, yawm al-farha. Naam. Kuu. Naam.
Mawe mangapi?
Saba.
Masaba.
Ndio.
Usiongeze kwa kuwa una hasira na Iblisi.
Nimekumbuka hapa shekhe, nimekumbuka shekhe mmoja anahadithia kwamba alimuona jamaa ameshika tofali katika Jamratul Aqaba, jamara kuu. Asema unaenda wapi wewe? Asema hapa kuna shetani kubwa zaidi hapa. Naenda kulimaliza kabisa, ni ujingajinga wa shetani umalize. Akasema hapa ni hivi, shehe anaambia hapa sio, ni ibada inatakiwa kitu. Akamwambia anta shetani kabiri, kwa hiyo shetani mkubwa wewe unatakiwa upige.
Kuna hapo tumeona mengi. Kuna jamaa siku moja alikuwa anatupa mawe, akapiga mawe yake yale masaba, na alikuwa na flask yake ya maji hivi, akageuza na hii hivyo hivyo, akampiga na flask
Anamaliza.
Na hii juu yake bado.
Anamaliza.
Sasa ambacho mimi nataka kuwapa nasaha ndugu zangu, wasifikirie kuwa shetani kafungwa pale na wewe unampiga.
Naam. Au ile nguzo ni shetani.
Ni shetani. La. Pale sisi tunafata sunna za Mtume sallallahu alaihi Kweli siku ile Iblis na mashetani wote wapo katika yani masikitiko ya hali ya juu sana.
wasallam. udhalilifu, Kwa nini Sheikh? Kwa nini Sheikh?
Kwa sababu wanaona binadamu hata juu ya kuwa hafahamu kwa nini anapiga jiwe kwa jiwe, lakini kwa kuwa kwa tii amri Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitu kinawaumiza sana.
Allahu akbar, Allah.
Na ukikumbuka kuwa kisa cha mawe haya ni Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Naam, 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 naam.
Alivyokuwa anaoteshwa ile ndoto, shetani Iblis alikuwa anamwambia la, ile ni ndoto tu, sio ni adghathu ahlam.
Naam.
Na hali kuwa ndoto za watume ni wahi Ukweli, sawa.
kweli, naam.
Kwa hivyo akampiga akampiga, akawa anasogea anampiga. Na kuna jamaa jana mashallah alituletea point nzuri mpaka shekh wetu mmoja pale akasema ahsant, alimwambia ahsant.
Mashallah.
Anasema alhajj ni istislam kamil, kasalimisha amri juu ya kuwa wewe umejua au hakujua hikma, sawa.
kusalimisha amri,
Anasema na mithali hapo Saidna Ismail alisalim amri kuchinjwa
Allahu akbar, Allahu akbar.
na babake. Umeona?
Naam,
alisalim amri. Kwa hivyo ile ni ishara kuwa alhaji lazima msalim amri.
Na Waislamu wengi wameonyesha mifano, Sheikh Saud Al-Hashim utansamehe kwa hilo, yani katika wakati ilipokuwa jamarati zile ni ndogo ndogo, sehemu finyo, sehemu ndogo ambazo watu wanakwenda kupiga, na mfano waliotoa Sheikh wetu Khalfan Al-Adi, pamoja na kuwa huenda mtu wakati unafunga msafara wa kwenda kupiga mawe unasikia kuna watu wamekufa huko, labda mmoja au wawili, lakini bado unasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
na
Hili pia Sheikh Saud inaonyesha kwamba istislam tam lillahi, nipo tayari.
tam, Wewe umesalim amri au hata ukiwa hukujua kwa nini nalala hapa na hali hapa zinaweza zikajengwa hoteli, tunaweza tukawekewa nini maesi, tunaweza tukalishwa maiskrimu
kabisa, popcorn,
popcorn, kila kitu, lakini wewe pale unaenda yani katika mafundisho makubwa Sheikh, unaona profesa kama marehemu Profesa Bazdawi, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasi'a, profesa analala na mtu ambaye hajui kuandika wala kusoma wala kuandika, wanalala sehemu moja.
Tumehiji na mawaziri hapa Sheikh, tumehiji na mawaziri hapa, wana madhalili kama sisi, wanaishi na sisi.
Naam, hiyo ndio haji.
Sheikh, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hata ile kutia manyukato, mashekhe wanasema juu ya kuwa kuna hadithi zingine zinasema Mtume alikuwa anajipaka udi na nini baada ya kuhirimia, lakini yani hadithi ambayo zile, yani kama Saidina Ibn Abbas anasema nilikuwa nawacha manyukato kwa muda siku 30 kabla ya kwenda hija ili isibakie katika mwili wangu.
baada ya kuhirimia,
Nimekuja kuisoma ile nikaona kuwa hata yani wahujaji wasije wakatofautiana kwa manyukato. Kuna manyukato mashallah ya tola moja, zile vichupa vidogo kwa 5,000 riali Omani.
Allahu akbar.
Naam. Kwa hivyo hata ile umeambia usije leo ukajitia
ukawa umeibeba dunia pamoja na wewe,
ukawa vile kama umejitofautisha na wengine Sawa sawa sawia.
na wenzako, uwe sawa sawia. Allah. Sheikh Saudi, siku ya Idi.
Idi ni siku ya furaha. Unatakiwa juu ya kuwa umepata machofu yoyote au kadha, uwe una furaha.
Lakini pia Sheikh Saudi, katika mazingatio, Idi unaifananisha na nini?
Kuingia peponi.
Allahu akbar. Mkono kwa mkono hadi peponi.
hadi
Amin.
Siku ile ya furaha, siku ile ya yani juu miaka yote tukija na mahujaji, siku ile japo kuwa hawakulala vizuri wengine Muzdalifa na wamebidi kutembea, lakini siku ile furaha ipo katika nafsi zao.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sheikh Saud, labda kwa kumalizia tu, labda una shughuli zako nyingi, nasaha mbili tatu labda utampa ndugu yetu Haji ambaye yupo hapa leo ili aanze kujiandaa kinafsia na anakabiliana na tarehe 8 siku ya Tarwiya.
Wallahi narudia kusema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, Ucha Mungu.
Ucha Mungu.
Na kadhalika tunatakiwa tuweke ratiba ya mfano yote ya siku ya Arafa, Hasa.
Siku ya Arafa hasa Sheikh.
Kadhalika kama kuna nafasi ya kufanya mazoezi, kutembea kidogo, kwa sababu kuna kutembea Naam, jamarati kwenda na kurudi.
ile jamarati.
Kadhalika muhimu sana sana sana.
Naam Sheikh.
Kuna vitamin inaitwa sadbara.
Sadbara.
Sabr.
Hiyo ni vitamin mpya? Sadbara.
Hiyo ni vitamin ya waumini.
Subira.
Subira.
Allahu
Uwe una subira ya hali ya juu.
Naam, naam, naam.
Wala usishughulike na huyu mrefu wala mfupi, au leo nimebanwa, au leo gari imeharibika, au leo nimekuwa na njaa, yote yale
Ni siku chache Sheikh Saud.
Bas.
Ni siku chache. Wewe waambiwe Sheikh Saud, wewe mwenyewe Sheikh Saud, waambie Sheikh Saud, njoo ufanye kazi siku tatu upate mshahara 10,000 riali Oman, utafanya ufanye?
Nitafanya.
Sasa Allah kwamba siku chache dunia siku 10, njoo ufanye kitu cha maana hapa upate pepo.
Naam.
Kwa nini usifanye kazi?
Hakika. Nitavumilia.
Naam, naam.
Nitavumilia. Ndio maana tunasema subra ni muhimu sana.
Ndio, ndio, ndio.
Na ulimi uwe katika dhikri ya hali ya juu.
Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Dhikr muhimu.
Dhikr
Tuwe katika dhikri time yoyote.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kama tulivyozungumzia istishar neema, kuthamini neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ya uwepo wako hapa.
Naam. Kwa sababu mfano wewe una afya, ukija kupata homa utajua umuhimu wa afya.
Wa afya.
Sawa?
Ndio.
Sasa nataka kila mtu aliyofika hapa atafakar wale walioshindwa kufika hapa.
Allahu akbar, Allah.
Wameshindwa kufika hapa.
Allah.
Leo Allah subhanahu wa ta'ala akuchague, akulete hapa. Ha? Akulete hapa. Baadhi yetu wachache alhamdulillah tunakuja kama kila mwaka. Hata ile tulivyonyimwa ajili ya corona tulilia Sasa tumeshazoea.
Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Umeona? Sasa kuna ndugu zetu hasa wanaotoka nchi za Kiafrika, za Asia, ni mara moja.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa. La muhimu sana nimelikumbuka sasa hivi.
Tafadhali Sheikh.
Sala tunasali sala 5 kwa siku.
Ndio.
Kufunga kila mwaka.
Ndio.
Zaka mara moja kwa mwaka. Lakini hija ni mara moja kwa umri wako, ndio faridha.
Ina maana gani Sheikh?
Unatakiwa athari ya haji ibaki na wewe mpaka siku ya kufa.
Shukran Sheikh Saud. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Athari ya haji ibakie na wewe mpaka siku ambayo utaondoka duniani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hata yule alionyimwa kwa sababu yoyote kuhiji, awe ana nia ya kuhiji mpaka siku ambayo atakufa.
Niyatul mu'mini khairun min amalihi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana ajili ya kukubaliwa amali zetu.
Tayeb. 10 دقائق ثم تو الآن بقيت 20 دقيقة. طيب.
لا عاد بتشوفه هو.
إن شاء الله، إن شاء الله. Sheikh Saud Al-Hashimi, tukushukuru sana kwa uwepo wako. Tumepata faida iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu ajalie hayo uliyofanya yawe katika mzani wa mema yako, na vile vile akufanyie wepesi katika kazi hii adhimu unayofanya katika khidmat dhuyuf arrahman. Hawa ni dhuyuf arrahman, lakini mnaowatumikia ni nyie. Mwenyezi Mungu akupeni ikhlasi, akuwapeni vile vile mafanikio na wepesi katika kazi yenu ya adhimu, hadi mhakikishe kila haja anapata haki yake katika ibada na ziwe ibada zao.
Amin ya Rabbi. Na nawaombea wote waliofika hapa, Mwenyezi Mungu awasahilishie hija ambayo itakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watumie wakati wao katika kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina
Ahsant, ahsant, tubta, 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 ahsant, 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 jazakallah.
Bado tunaendelea mpendo wa mtazamaji, tukiwa bado na Sheikh wetu Khalfan Al-Adawi, bado ulimi unamuasha, ulimi unamuasha, anaona kama muda mrefu hajazungumza, lakini pia nafikiri mpendo mtazamaji, faida ilikuwa ni adhimu, faida ilikuwa kubwa murua kabisa kupitia mashekhe wetu wawili na wale wote ambao walikaa katika kiti kile. Tupo bwana shekhe wetu Sheikh Khalfan Al-Adawi. Sheikh Khalfan Al-Adawi, bila shaka ibada hii hatima yake itaisha katika siku ya tarehe 13, siku ya mwisho ya HIJJA yenyewe, ayamu tashriqi. Lakini pia Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunapozungumzia baada ya HIJJA, kama ni haji anatakiwa aishi vipi ili ahakikishe kwamba anaendelea, ana mambo endelevu ya kumwacha yupo sambamba na imani na uchamungu, bal yupo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kama utanipa ruksa na watu wasikie watazamaji, liko swali uliuliza vipi yule mtu awe na dhana nzuri na mukawil. Ile nukta muhimu sana Sheikh. Dakika mbili tatu, kwa sababu tumepewa dakika kidogo.
Nakusudia hapa vipi awe na dhana njema na mmiliki wa msafara au yule ambaye mwenye
Naam, wote wawili mimi nimekusudia kuwazungumza wote wawili sasa hivi, Haj na raisi, kwa sababu hii ni amana adhima.
Naam. Naam. Katika dakika tatu Sheikh, ili tuende katika swala
Inshallah. Kwanza najipa nasiha mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, HIJJA yetu iwe HIJJA sahiha, basi tuwe na dhana nzuri na watu wote.
Allahu akbar.
Na tuwe na dhana nzuri, na sio kama namfaitia huyu rais wa hamla, Lakini na yeye namtetea, lakini na yeye vile vile tutamzungumza biidhnillah.
Namtetea.
Ikawa wewe leo unaingia kwenye hii hamla,
لو سمحتم.
Kama leo unapoingia kwenye hii hamla, kuwa na dhana nzuri na huyu rais wa hamla. Yeye hajaja hapa kuja kuchukua madhambi.
Allahu akbar.
Yeye kaja kuchukua hapa kama uliokuja kuchukua wewe Aljanna, alhaji almabruz laysa lahu jazaa illa aljanna.
kabisa. Ndiyo.
Kwa hivyo makosa yote yanatokezea, ikawa kwenye gari, ikawa kwenye ndege, ikawa kwenye chakula, ikawa barabarani, ikawa kwenye mahoteli. Tuwe na dhana nzuri kwamba huyu ni binadamu, alikuwa anataka kukitengeneza hichi kitu kiwe kizuri,
alitaka kukufanyia kizuri
kuliko ulivyofikiria wewe, lakini la haula wala quwwata illa billah Kwa sababu dakika tatu vile vile tunamzungumza rais wa hamla, ajue na yeye amwogope Allah na tumwogope Allah.
kabisa.
Kapewa amana. Pesa hizo zilizochukuliwa utakuja kuulizwa yaumul qiyama. Ma la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'al, katika nukta hizo, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Unazichukua kwa njia za halali na kupeleka kwenye halali, lakini ikawa wewe mwenyewe unayo ihmal kwenye hii mambo haya, basi ujue tutaulizwa yaumul qiyama. Siku tutaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wallahi mimi si bora kuliko marais wa hamalat, lakini najipenda mimi na wapenda na wao, kwamba nalifanyia tarkizi sana na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala risala hii wafike na wao wote, kwamba jaribu kuwa unahakikisha mambo ulomwambia haji utamfanyia, basi kwa hisani yako mfanyie.
Ndio, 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 ndio. Kwa kadri utakavyowezeshwa.
Usije ukamwambia qaddara Allah wa ma shaa faal bas faqat. Naam, Allah kaqaddar, lakini rubama ihmali yako imefanya vile.
Subhanallah. Subhanallah.
Umeiona hoteli wewe kila pahala, watu uliowaleta hapo wapike chakula unawatizama. Saidna Umar radhiyallahu anhu alipokuwa amir almu'minin alikuwa mpaka usiku halali.
Allahu akbar.
Anatizama na anasema naogopa Allah subhanahu wa ta'ala sije kuniuliza yaumul qiyama kama punda milia yule umemtoga mwiba Iraq, yupo Iraq umemtoga mwiba na yeye yuko Madina.
La ilaha illa Allah.
Punda milia yupo Iraq, anaogopa. Kwa hivyo nasiha najipa mimi na wengi ruasa alhamla, mimi ndugu zangu, vipenzi vyangu na rubama wadogo wangu, wasione haya maneno na wahujumu na wapenda wao najipenda mimi, wala mimi sio taki kuliko wao, lakini nimeshaona mengi, na ikisha haya ndio yanayosababisha mahujaji kulalamika.
Ndio.
Hujaji hana moyo wa jabali Kashatoa pesa 2000, 2200, 2300.
kabisa.
Mimi ndio tabia yangu, kilichokuwa kwenye moyo nakisema.
Leo pesa kama hizi anatoa yote aliyoahidiwa anayakuta aksi dhalik, unategemea aseme nini wewe?
La ilaha illa Allah, la ilaha.
Unamsababisha hija yake akaenda Arafati ananungunika, asinungunike mafurudhi, lakini kutokana na imani yake dhaifu umemsababisha yeye. Tusiwe sisi tunachukua mahujaji tunawapromise hivi tunawafanyia hivi. Nasema tena, likatokezea jambo tunasema qaddara Allah mashafa, naam, ikawa hakuna ihmal. Sijakusudia kwamba mtu leo anajua njia hii inatupeleka Arafat, lakini mapolisi umeifunga. Naam, qaddara Allah ma shafal, lakini hoteli unaiona wewe vipi unawapeleka watu pahala sipo? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikhlasi sisi na wao. Mahujaji tuwe na subra na dhana nzuri, ruasa, na sisi tunatoa mawaidha, tuwe watu wa mwanzo kabisa. Mawaidha haya tunajitolea sisi kabla watu wote.
kabisa
Na vipi sisi na haya mawaidha tunatoa? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas. Lakini umeniambia sasa hivi jambo, vipi hija yetu mtu haji anaporejea?
Kwa kumalizia,
hakuna kitu kilichokuwa hatari duniani kama kumpromise Allah subhanahu wa ta'ala, kumpa waada Allah subhanahu wa ta'ala jambo ikiwa ukakhalifu. Ikawa leo wewe binadamu unamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema zile signs za wanafiki, mimi nizungumza hii moja tu, akasema jambo anakwenda kinyume na lile jambo, akatoa waad anakhalifu ahadi yake. Huyu umemfanyia binadamu, vipi unakwenda kumfanyia Allah?
La ilaha illa Allah.
Tumesimama mote humo toka miqat mpaka tukaja mote humo Mina, Arafat, Muzdalifa, mote humo tunamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Isha tunarejea Oman wala Afrika wala Marekani wala popote pale.
Kuna aya hapa inatisha Sheikh Khalfan, Samahani, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu la ilaha illa Allah,
Naam. habaan manthura, la haula wala quwwata illa billah. Wewe ushaambiwa hija yako mabrur, unarejea kama ulivyozaliwa. Wewe unakwenda kusevi kujichafua tena.
La ilaha illa
Vipi tuzisali khamsa salawat kwa wakati wake? Vipi tusome Quran? Vipi tufanye dhikrillah? Vipi tuache jamii almaasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunaambiwa wakati umemalizika, hii hija itupambe maisha. Ndio maana ikaekwa hija hii mara moja kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu package hii itupambe maisha yote yote mpaka anatujia malakal maut. Allah subhanahu wa ta'ala azitoe roho zetu. Tunamaliza kwa neno hili, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amin ya rabbil alamin.
Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kati miongoni mwa waja wangu na ingia peponi.
Amin.
Allah jalie yote atulifikisha Sheikh Khalfan katika mzani wa metu na wazee na vile vile za wazee wetu na kila yule ambaye atakayesema amin katika wafuatiliaji wa channel ya African TV 2.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Hadi tunapokutana katika vipindi vingine vizuri kama hichi, tunakuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake.
Amin. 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 Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.